Life is a journey.
Yeba ye. Ni difre sapa. Kila raia inadai kuvuta rada nini inaendelea kwa kila yard. Simwok sasa tukupeleke na Riang kila wiki. This is Life is a Jani. Na niko na morio wangu wa sapa wa kuwa mucho.
Haki ya mama. Ni bula?
Ni Bulanda.
Ni bulanda mjasti. Ye, ye, ye.
Wewe ndio sisi hao, ndio sisi hao.
Bana jo, siku mbichi, siku mpya.
Ndio kudonjo.
Ndio kudunda.
Wewe.
Wewe ni mbaya.
What's new? Ni mbaya.
Wewe.
Sahii kama unaniambia kitu na umalizina ni mbaya.
Awende ukumye. Enda ukumye.
Sidhani kama tunapatana. Hata ikue si comical ama kitu tu yoyote.
Bora ni mbaya.
Bora ni mbaya. Wewe sema tu ni mbaya.
Ah, wewe ni mbaya.
Ni mbaya.
Ah, siku zote ndio lazima ikuwe ni mbaya mjasti.
Lazima ikuwe ni mbaya.
Ni mbaya, ni bulanda.
Wewe another round.
Manze siku mbichi, siku mbichi jo.
Ah, bana jaja kinara.
Siku zote jaja kadere.
Tunashukuru.
Manze acha tupeleke manze.
Na mwaka inaishaje mbio? Tushafika, tuko date 15 buda.
Man.
Mimi nilikuwa nadhani December itaenda polepole manze, na December ndio inajikaza design nyingine mbaya sana.
Hii mwaka imekimbia msee.
Hiyo mwaka imeenda.
Hii mwaka imekimbia sana.
Wale watu wa new year new me, there is no new you.
Ah, hiyo ni umudhiti. Wewe ni ule ule. Shape ni ule ule.
Ati
Washazeeka.
washazeeka hiyo ya new year new me.
Juu kama hujafanya hizo mambo, unajua kuna ni kama ni leo ni leo.
Kama unadai kudu kitu, do kitu.
Kama ni sahi sahi.
Kama ni sahi ni sahi. Ni virusi mbaya usema hivyo.
Kama unadai kudu kitu, kama unadai kudis mtu kabisa ndio siku zote.
Do kitu wewe dis mtu. Fanya sahi sahi.
Na umenotice by the time venye time inasonga hivyo venye miaka inaenda. Sijui kama recently umekula KDF.
Mara yangu ya mwisho kula KDF sikumbuki ilikuwa lini.
Siku hizi wewe jua KDF za siku hizi ni umbwak ni sana. Hata unaweza fikiria.
Sika zile za Kimbokta.
Ai, KDF kitambo ilikuwa KDF. Sasa unaweza fikiria sahi unaweza fikiria ni NYS.
Alafu ilikuwa big design.
Ai, KDF bwana siku hizi nonjo matako. KDF kitambo ulikuwa unakula KDF manze una smile bwana.
Mbili ama mmoja tu hivi unasikia uko fully.
Hata utamu.
Manze kulikuwa na ile design ni mchezo mingi unajua.
Hey, nashangaa KDF wameanza gani hizo mchezo. Na KDF ni kampuni ama ni jamaa tu kama mimi naenda kunaanza kuandaa?
Kwani nikuulize kwangi KDF ya military?
KDF wewe ni KD kajina tu ilipewa ama aje Sami?
Ni kajina tu.
Ni kajina tu ilipewa.
Ni jina.
Lakini sasa
Na nani alikuja na hiyo idea ya ite KDF na bado KDF army wakakubali KDF itwe KDF?
unajua hapo hawana uwezo. Hawezi kataa. Sasa atakataa aseme shida ni wewe different unaweza kataa kitu ikiitwa KDF unaweza sema shida ni gani?
Si unaona pale hivyo kwa number plate zilienda zikafika KDF.
Ilipita. Ilipita, okay, ilipita.
Ushaona KDF?
Hiyo ni number plate. Hiyo ni chakula, hiyo ni kuwa so petty.
Eh,
Mandazi. Hatunasema hiyo mandazi sio KDF, nani atati?
By the number plates KDF ziko.
Haiwezi, haikuna.
haziko.
Kuna vitu mingi pia hazikuwagi.
Kwa hivyo ilifika pale KDE ikarukishwa.
Eh,
Bedha hakuna KD, lakini huwezi kuja useme mandazi sito KDF kama nani? Hata ukisema hatutatii. Unajua ndio shida.
Hapo ndio blanda inaingilia. Ni bulanda, ni bulanda.
Ni bulanda, hakuna mtu atakubali ati aanze kusema ati hii mandazi kuanzia leo ati hii KDF.
Haiwezekani.
Hiyo ni mchezo.
Nimeona hii wiki imepita kuna jamaa Aligenya anaitwa Cyrus Jirongo.
Alifanya nini?
Unajua Cyrus Jirongo? Okay, news zimekuwa zikicirculate, video yake imekuwa ikicirculate after the accident ni that umse alikuwa anakata. Na tulikuwa tumeongelelea hii kitu kwa previous pod.
don't drink and drive.
Don't drink and drive. Na bado tutakuja hapa tena tuambie during this festive time, don't drink and drive.
Waache kusema ati sikukuu inaitisha damu.
Hakuna damu sikukuu inaitisha.
Sikukuu inataka kuku, wewe unasema sikukuu inataka damu.
Sisi we bana watu wanachinja mbuzi huko unasema
Kwani sikukuu ni Masai? Mimi mlikuwa mnaamini Masai wanakunywaga damu? Tulikuwa
Hawakunywangi?
ukunywa.
pale, unajua tulikuwa tunasikia, ni mimi nilikuwa pale Raima nilikuwa nasikia ati wakishaichapa hivi shingo kila mtu anakuja tu kama dispenser.
To ni ukweli, nime experience hiyo kitu.
Unaona? Na sasa ni nini wanasema ati ni barabara inaitisha damu?
Nimeonanga wakikunywa. Hakuna, hiyo ni mchezo mingi sana hiyo.
Kama wewe ni mlevi, wewe ni mlevi.
Hiyo ni mchezo mingi sana.
Juu tukiavoid hiyo kitu hakuna mtu atadedi.
Alafu wewe jua gari zote zilikuwa zinaenda the same direction lakini zilikuwa na head on collision.
By the way,
Wewe jua gari wote walikuwa climax ilikuwa inaenda Western, pia yeye ilikuwa inasemekana anaenda Western.
Na kwani ni sasa head on ilikuwa aje?
Sijui alikuwa anatoka kwa petroli.
Azi alikuwa toka petrol station, so akaingia vibaya.
Yeye alikuwa anatoka petrol station.
Oh, nimeona hiyo story. Niliona huyo Kadere akisema, aliona huyu jamaa venye anakam, akaona manzi akikanyaga brake ama akitoa gari kwa rodi atapoteza watu 67.
Umeona? 65, kitu kaa hiyo.
Akasema wacha manzee, huyu jamaa mjamo mwenye ako na mbwakni.
Huu mmoja.
Acha tu manze tusiue watu 67.
Lakini huwezi we mtu ako right, ako very right.
Wewe unaonaje huyu jamaa ako sawa ama hayuko sawa? Sasa unaonaje?
First of all, jamaa ako under in
Alafu unasikia majamaa wameanza kuwekelea nini? Amri jeshi. Wanasema ni amri jeshi alimtuma.
hakuna. Lakini inaweza kuwa mzee, inaweza kuwa, inaweza kuwa.
Haiwezi kuwa
Inaweza kuwa
Ah, hiyo haiwezi kuwa.
mzima.
Hiyo sasa hiyo nao ni ajaja.
helper, inaweza kuwa. Lakini accident zilitokea.
Hiyo nao ni ajaja sasa hiyo. Hiyo walai.
Hiyo nao
Unajua hiyo ndo alitokea. Hiyo ndo alitokea kwa road vibaya.
hiyo tusekelee.
Alafu unajua ashaipiga story vile nini? Vile amri jeshi kitambo ashainyonga kajamaa fulani.
Nishaona hiyo kitu lakini nishasikia shaifanya mtu hivi kichwa.
Alimnyonga, alimfinya.
Bwana wewe na ujue ako pale juu.
Ah, kwa ni movie.
Ai. Unago jamaa hizi fanya kitu kwa hiyo.
Anaweza. Kwanza very able, ako very capable and very able kufanya kitu kama hiyo.
Na wewe uliamini hiyo story?
Yeah, mimi naamini.
Ai, kama ni MP mzima alikuwa anapiga story.
Hadi
Ni muri wake. Ni the same mimi napiga story yako nasema ulinyonga mtu.
Wewe lakini unajua unapenda kuongezea story zangu, come to think of it, Sami unakuwaga umeongezea basi uongo sana kwa story zangu. Unajua hivyo? Sami anapenda kuongeza uongo sana kwa story zangu. Sasa pia kumwamini pia. Alafu unajua ile ni siasa, ile ni lazima propaganda.
Pia analeta yeah, definitely, definitely, definitely manze.
Unajua propaganda siku zote ndio inakula. Pale ndio maana inaitwa siasa. Usipoweka siasa,
Pale manze, lakini siasa is not for the faint hearted.
siasa inataka roho chafu kwanza wewe
Lazima pale uende kama we ni headbad, lazima uende pale na roho chafu, hufai kuwa na roho safi.
Na roho chafu. Ukienda pale wewe ndio roho safi, roho safi walai.
Roho safi uliza
Utaanza kuingia depression saa hii.
Unaona kama Morara alijitoa.
Bahati, Morara alikulwa viti, uliza Bahati alilia.
Ule sawa, lakini si unaona hata yeye amejikubali ni mtoto wa mama.
Abati
Ni mtoto wa mama pale naye anakubalika.
Ni sasa unaona hiyo ni story nyingine kwa comedy.
Si bado tutawa advise don't drink and drive.
Walai, walai bana saa hii.
Alafu sijuangi kwa nini media, the moment kumekuwa na accident kibao ndio sasa media inaanzanga kumulika kila mahali. Unajua ni accident ngapi zina happen sasa hii hujui?
kila siku.
Hata kila hour accident zinafanyika. But the moment cameras zimekuja kwa hizi barabara, cameras zimekuja mahali hizi,
Kwa hivyo nasema pia media wache mchezo ya kukuja hiyo masaa ya Christmas.
media waache kukuja hiyo masaa ya Christmas. Wanafanya watu wengine watu wanagwaya bwana.
Bedhe kweli kweli watu wana abuse sana time ya Christmas ama daily ni ku abuse ama watu wanaekelea Christmas.
Christmas nao watu wanaiekelea. Mimi naona watu wanabisingi tu kila time
Na pia watu wanakata sana.
Watu wanakata sana Christmas.
Excess.
kuliko hizi time zingine.
Unajua sasa hii mtu anakata, alafu ako off anataka kuingia Nakuru, alafu amekata. So unapiga hiyo barabara mzima uko matings mbaya.
Lakini si unaona pia wewe hiyo ni mchezo kama wewe kama adult.
Lakini bado alafu kuna watu wanakuanga wamejiwekea the fact that December mwanze, kama bado December unafanya kazi bwana, weka bidii kidogo. Unajua December hufai kuwa unafanya kazi.
Kwa nini?
December ikishaingia tarehe 1,
Ai, unafaa kuwa ushapatiwa off.
Kwani December ni Sabbath?
Tarehe 16 unafaa kuwa ushapatiwa off.
hata si tarehe 16, hata tarehe kuanzia tarehe 10 bwana, mnafaa kuwa mshani lay off.
Sasa
Mimi nimeanza
unajua ku lay off ni nini?
Kuchujwa.
Ku lay off ni kuchujwa.
ku lay off ni kuchujwa. Acha niache kizungu kwetu, kizungu mingi.
Nilikwambia basi kizunguzungu achana nayo.
Wacha niache kizungu mingi, lakini bado kuna watu wako laid off.
Ya, lazima kuna mtu hapo mazee.
Hiyo kuna watu wako laid off.
Na kuna mtu anakuwa laid pia masaa ingine pale.
Na kuna mtu bado anakuwa laid pale.
Ni Bulanda Mujastin.
Ni hatari.
Ni Bulanda.
So ndio nakwambia hii period ya Christmas ama December, kuna msee alisema wewe hauna do poa kama bado una working December. Kidecember. Wewe bado unapiga shu. December inafaa kuwa kama imeanza, festivities zimeanza.
December si ni masaa ya kula savings.
December nao ni masaa kukula savings, ukijua Januari nayo inakungojea pale mbele.
Kama una savings, ndio maana ulisikia kama huja save hauna chance.
Nani? Hauna chance. Na usijinyime hatuna save.
Unaweza save ufikishe mita udedi.
Udedi, nani atakula?
Hai, hai tutakula.
Nani atakula?
Ukituachia na tunajua mahali tunaitoa.
Na tunajua mpaka pin zako za kila mahali tutakula.
Najua utadu.
Kwanza na fork.
Hai, nauma. Utakuwa unatuona ukiwa pale Jionamu na jamu.
Sayuni.
Utakuwa unajiona pale ukiwa Jionamu na unaambia manze shetani hata afanye mambo juu ako na powers.
Bwana, there are many ways of making money.
Lakini mbona si wote bedhe tunachukia shetani? Shetani kwani alidu?
Kama Mungu ampendi, mbona si tumpende?
Ai, alikukosea aje? Unajua alikosea Mungu, wewe alikukosea aje?
Si alipea Adam nini?
Na sio ni mambo ya Adam. So wewe lawama ya Adam.
Hiyo ni mambo ya Adam,
Ni kama
Na sisi
acha attack the Adam case.
mimi sasa.
tulitoka mahali Adam ako. Kwani
Unataka kusema sasa uko na damu ya Adam.
asina damu ya Adam of course.
Alafu
Lakini kwani tulitoka wapi? Achana, usiniprove scientifically. Niambie, kila mtu tumelelewa biblically.
hiyo nao ndio shida.
Ulitoka wapi?
Hiyo tukia unajua wewe pia na bado ukiwa umelelewa hivyo biblically, ndio wewe jua bado umesoma.
Ulitoka wapi? Sisi tunajua of course.
Tumesoma na ulienda ukaambiwa Homo sapien sapien. Wao wanataka tuamini nini juu hiyo pia CRE mimi nimesoma shule. Tutaamini gani?
Of course si tulitoka kwa Adam and Eve. Mimi ndio kitu.
Kwa hivyo wewe unaamini Adam and Eve ama unaamini kulitoka kwa nini?
Mimi najua
Kangole.
Pale kwa Homo sapiens siamini.
Haiko.
Hiyo ni kutaka tu kusumbua.
Homo sapiens sana sana.
Hiyo ni kutaka tu kusumbua blamata yangu.
Lakini pia Homo sapien inakaa jambo ingine mbaya sana ya kia Michael.
Mbaya. Mi
Ah!
Hiyo ndo story ina make sense.
ati hivi ati
Homo sapien inakaa jambo ingine ya kia Michael. Juu unataka kuniambia Sami, mbona basi hizo miaka zote tangu great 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 grandfather mwenye ushasikia story yake, kutoka hiyo siku hatujai evolve tukakuwa kitu ingine?
Mbona hatuja evolve tuko kwa kitu ingine?
Unajua hiyo piga story za millions, million of years, million years zimeisha.
Kwani ni
Milioni nao ni mingi.
so
Lakini Sami unataka kuniambia tunaweza evolve tukuje tukue kitu ingine?
Eh,
na so nikuli
Nini?
in the future si tunaendelea kuevolve kiakili sana sana.
hatuwezi kuwa aliens.
Dr. Change tukue nini?
Kitu ingine sasa.
Na mbona basi bado kuna monkeys? Si monkeys zingeisha?
Si monkey
Si basi
Juu like tumetoka kwa hii tukaenda kitu mpya. Hii zinafaa kuwa zisha unaona venye hakuna dinosaur.
nyinyi mli misunderstand. Hatukutoka kwa monkey, tulitoka kwa vitu zingine, vitu si tuko same family na monkey.
Tulitoka kwa
lakini monkey zinakuanga tu watu.
wewe na nani? Wewe na nani?
Monkeys zinakuanga tu watu. Ni
Hatuku evolve kutoka kwa monkey.
Wewe uko same family na monkey, wewe na nani? Wewe jibonge.
Ai, si ni primate.
Wewe jibonge.
Lakini mimi naonanga tu
Inaitwa primate. Mi science siku zote, Biblia i make sense lakini.
wewe hapo kwa mambo ya Biblia mimi niweke kando.
Come to think of it.
Lakini mimi naonanga wewe inaweza kushukia any time buda.
Unaogopa radi?
Lakini mimi naonanga monkeys ni tuna playing to the same role na monkeys. Ni venye tu monkeys zinaogopanga tu kulipa rent na tax.
Which is z. Unasema tuna play role same, which is
Kudinyana.
si hata nyang'au zinajini, hakuna kitu nyani. Kila kitu inagorana.
Kila kitu nayo inagorana like pale kutembea na miguu mbili.
Kutembea na miguu mbili zinafanana na mtu.
We monkey inatembea na mbili?
Monkey
Eh, zitembea.
Monkey gani inatembea na mbili?
Zituaje baboon ama zituaje?
Oh, umechizi wewe.
Zinaekanga sasa ile mguu ya mbele pale zikianza sasa labda shughuli iko na hizi vitu zitembea na mguu mbili.
Walai!
Hizi vitu zitembea na mguu mbili.
Ni posta tu.
Tembea Kenya, zuru
Hakuna wewe, monkey inatembea na miguu mbili aje na iko na miguu nne?
ziko miguu nne, si miguu nne limbs ndio tunahesabu kama inakuwa na miguu
Hizo zingine ni za kufanya nini?
Wewe unataka game park gani?
nne.
Wewe ushaenda game park Samia wewe ukiulizwa?
Wewe unataka game park gani?
Mimi nishaienda.
Wewe ushaenda game park?
Eh, kaa zote.
Wapi? Uongo, Sami utapata Samia ajenda mahali. Sami unajua maisha yake na revolvia pale Kalama. Maisha yake tu hapo Kalama kwa Kisiagi.
Yenye sijaingia ni Nairobi.
Kitu kubwa ameona ni buffalo.
So far sijaingia, yenye sijaingia ni Nairobi. Hizo zingine naweza sema nimeingia kaa zote.
Ah, hiyo nani story.
Umeenda Tsavo?
Eh,
Uongo.
Amboseli?
eh.
Uongo. Hata kama wewe ulisomea wapi na ulisomea Kimutwa de wewe unadhani huko majamaa walikuwa wanapelekwa
Kwani primary ulikuwa unaenda wapi wewe?
Uko nataka
trip People's Park.
mnapelekwa trip Machakos People's Park yenyewe.
Ama Mauli Mutesia Gardens unajua? Ilikuwa hapo kando ya Naivas ama ilikuwa wapi? Kalikuwa kanaitwa hivyo hapo kabisa. Unajua sasa ni mbaya mwili yake, ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya. Ni mbaya kama Sami ulikuwa unapelekwa trip za kiuni hivyo.
Ah, lakini Sami ni uongo hajaenda
Nikaa tu uko hapa
Sami,
Tsavo.
pia mjini alafu unasema umeenda
Sami hajaenda Tsavo. Okay, Sami tangu toke high school ushaienda mahali?
mimi nimeingia hadi Serengeti.
achana trip za high school.
Mimi nimeingia hadi Serengeti.
Hiyo ni uongo at Serengeti.
Mimi nimeingia hadi Serengeti.
Labda mentally.
Ai, Serengeti gani buda?
Uongo.
Ai.
Wewe umeenda Serengeti gani wewe?
Hapa tu TZ, kwani TZ si ni hapa
Hiyo ni
Cha
tu?
uongo.
ujinga wewe. Sami ile
Kwani fare ya kuingia hadi huko ni ngapi?
hebu tuambie hata mimi.
Unajua lakini Serengeti iko hapa, aupitii hapa panaitwa aje? Hapa huku Namanga.
Na manga.
Unajua huko ni huko ni side ya Narok, border iko huko ya side ya Narok.
Si ndio?
Sami hujaienda. Niko sure Sami hujaienda. Mungu mmoja.
Sami exposure kubwa umepata ni pale tukiwa high school ama primary.
Mimi ni vile sipigangi picha.
Unajua cha nikwambie?
Ni vile sipigangi picha.
Tangu Sami tangu sasa atoke kwanza high school. Kwanza akiwa high school, unajua akiwa high school hajaenda hizo zote.
Wewe hata tangu
Ah, niko sure. Kwani wewe kitu tumekuwa bode nje pelekana ishi mahali kama hapo. Haya, toa hapo. Sami akiwa uni mahali najua, sikia niambie tu different.
High school
Sami akiwa uni, tulia.
high school tulienda Tanzania.
Tulia. Sami akiwa hapa uni mahali najua ameenda mahali panoma sana ni Bomas. Na archives. Na alipelekwa na kademu. Ukitoa hiyo, ukitoa hiyo, ukitoa hiyo, ukitoa hiyo, amekuwa tu akienda gash.
umeenda after umemaliza high school umeenda park gani?
Mimi nimetembea hadi Samia anajua.
Huyu jamaa ametembea tembea.
Hakuna pahali ametembea.
Hebu niambie gani umeenda kali?
Nimetembea.
Ni Rongai tu kuona ndovu hapo nini?
Ah, Rongai kuna ndovu gani wewe?
Kuona buffalo hapo hivyo na masimba.
Rongai ndovu labda Kuber.
Labda kuu.
La, uliona kale jamaa ka usiniambie mambo ya mchaa, na unajua mambo ya mchaa. Wewe umewekwa, mimi najitafutia za nyama. Kanaitwa aje? Kanaitwa mlanguzi. Hata si mlanguzi, mlanguzi.
Kameka hapo ikakuwa N mlanguzi.
Eh, bas. Eh, kale kajamaa.
Ni Kamkambodia.
Sijui, kale akaezi kwa Kamkambodia kale kajamaa.
Inakuwaga mlanguzi kwa mlaguzi.
Acha wewe, unasoma Kiswahili.
Mimi ndo nakwambia, mimi ndo najua Kiswahili.
Wewe nini ujuangi Sami?
Hakuna kitu sijui.
Na hii kichwa yake lazima ikuwe
Unajua mwenye anuma demu yako? Imagine, imagine.
Upate unaumuona kabda.
Na unapata ile tumbo kwanza venye ni kubwa labda hapa wape Bluetooth.
Sasa lakini time Kabuda saa ya mechi manzi anafanyanga aje?
Huyo kijana anafaa kuconsider life choices zake.
Eh, pale.
Hapana, acheni na Kabuda. Mimi naona ako sawa.
Ai, hakuna kitu iko sawa hapo.
Unajua ile
Akidedi atapigwa na nani?
Lakini manzi azinga
walai. Unajua manze niko ashaizima tukikata. Msee, acha nikuambie kudeal na mtu mnono wala anafaa do something.
chwa.
Nilijaribu kubeba mungoyo. Ai. Niliinua nika kai.
Lakini mbona
Ndio tulimweka kwa Uber kakalala hivi.
ni mbaya?
Hadi jamaa wa Uber anauliza, "We,
Ni gunia gani mmekuja nayo?
hapa ni kama tungeita kapika."
Lakini mbona the fact that Kabuda anakula sana na pia the fact that Boina anakula sana. Boina anafanyanga nini ndio sikuwe na mwili kama ile ya Kabuda?
Unajua kuna watu wezi naona.
Na inakuwa genetics, ndio?
Kama Samia atakule aje sidhani anaweza pita hapo mahali amepita.
Unajua nilikuwaga mnono nikiwa mdogo.
Basi ni hiyo kichwa. Nilijua kichwa si ya mtu mkonde. Hii kichwa nilijua si ya mtu mkonde. Hii kichwa.
Ni vile siku hizi nimeanza kukeep fit, na siku hizi misuli tu ndo zinatoka.
Misuli gani wewe?
Fit nini wewe?
Uko na misuli wewe?
Misuli wapi? Labda kwa kichwa. Sababu lakini mimi nasema tu wenyewe watu wanono wanafaa do something. Kwa sababu kama kuna siku nimeenda pale kukata. Nakata alafu manzi nakata hivi manzi kaloko kazima manzi hakuna mademu ni demu moja tu mnono. Sasa zangu zikanionyesha aje? Ai isi nikiweka ni kesho. Ai demu mnono nikaenda pale nikaekelea manifesto nini?
Mm.
Kisijui manzi demu mnono hajakatiwa for a while manzi ama nini demu mnono alitii manifesto.
Wewe.
Sasa demu mnono ametii manifesto na mganazi imelandi.
Mhm.
Sasa ni masaa ya kuingia area.
Yeah.
Ai, napiga hesabu huyu dem mnono nitaingia na area kweli. Napiga hesabu sasa nikiita mtu wa nduthi. Napiga hesabu sasa sawa hapa nao nduthi haiwezi. Nashangaa nitatoa wapi mtu ask for transport. Juu sasa walai, huyu huwezi mweka kwa nduthi.
Pale huwezi mweka kwa senke.
Huwezi mweka kwa nduthi. Ama labda ask for transport utafute kapika vipi bwana ama kalori.
Huwezi mwekelea kwa Spiro, inaweza nini?
Ukiweka kwa Skygo inaenda.
Ina where you are.
Inakata shock. Wah, hii shock ikiingia hivi itarudi juu.
Kauba pale pia ni kidonda.
Kwa Uber pale kwanza ukimweka kwa Alto, hata kwa buta atoshei.
Pale ni ask to for transport.
Labda mfungie hapa juu. Alikuwa mnaona hiyo design hata mimi nashangaa zangu zilinionyesha nini.
Mi ngori yangu tu na venye Kabuda na dishi ni hizo hawa watu wenye anafanyia maadvert ama hizo mahoteli zenye wamemuita wapigie hii shughuli. Hawa consider they are not considering health ya Kabuda.
Ai, hapo hivyo ni biashara, hakuna.
Wewe hiyo ni busy yenyewe hata mimi siwezi mind kujibonda. Kwani wewe different ulikuwaga kwa Kenya
Ausikia hapa asema yukula.
Of course nilikuanga kwa Kenyans versus food.
fast food? Wewe una walijali kenye mnakula.
Hawakujali.
Alafu
Lakini pale manze ya Kabuda ni hatari.
lakini si ulishindanga Kenya fast food.
Sikushindanga usiki kuna jamaa nilipatana ondoa. Wewe, mimi nasemanga mi ukula. Kuna nakwambia nile nikapatana na masinari. Ai, da da a da a a da ngamanya.
Buda kuinamia.
Wewe, kwanza boflo ililetwa nikaona amepiga hivi. Pa.
Unajua shauri.
Uko na hadi kuna hadi skill.
Sawa.
Uliona kuna hadi skill.
Akona huyu mjamaa kumaanisha alikuwa amerehearse poa, alikuwa amejipanga fiti.
Huyu ni jamaa amekuwa daily akisema lazima nikule nikifanyikia tizi.
Huyu ni jamaa amekuja Kenyan versus food ya ukweli, hajakuja for mtandao. Huyu amekuja shughuli.
Si kuna morio fulani tulikuwa na Samia, kuna morio ashai dishi hapa.
Lazima aende na hii pake.
Eh? Mpaka Samia akashtuka.
Lakini kuna kukula ingine hapana. Kuna kukula, don't be gluttonous. Hiyo ya Kabuda hiyo nao nakemea. Hiyo nao mimi nimekemea.
Na big man mkula watu.
Mazee, na nika mtoto kadogo sana. Hiyo mwili ni mbaya kwa kijana mdogo kama huyo. Kako miaka ngapi? Kako miaka ngapi yako
Big man mkula
Kuna miaka sana.
ka kijana?
watu sidhani amefika high school. Big man mkula watu wako chini ya high school.
Mi nao naishi kukemea watu wanono. Kako grade kitu. Si hao ni watoto wa CBC?
Walai, watu wanono ndio wamefanya tusiingie manze 2026. Sasa tunafaa kuwa manze tuko Easter.
Tunafaa kuwa tuko Easter sasa hii tunaelekea inaitangwa Labor Day.
Walai. Na sasa ama Ramadhan. Na watu waanze wewe una feel nikubedishe, mimi si feel nikubedishe.
Ama Ramadan.
Mimi na feel Hiyo ni kukuambia unafaa una do something.
Haiwezi ko.
Kama mimi nimelala darasani, ukiniambia nimelala darasani, sidhani unanishame, unaniambia yenyewe nafaa na pull up my socks.
You have mi sina ubaya, but you have to take full responsibility of your body.
Yenyewe
Tunakujali sana bwana.
Bana, hawa watu wanajiweza.
Usikule hiyo design.
Kabuda anasema anakulaga thao 7 per day.
yenyewe unajua
Kwa sababu unajua hizo ni simiti ngapi jamaa yale, lakini kwa wako on.
Unajua hiyo ni so mbili, so mbili kwa mwezi.
Lakini wewe manze kwa stories za chakula usilete mambo ya simiti. Mambo ya simiti peleka kwa site bwana. Si tunadishi. Ati unaanza kupiga budget.
Hapana, we Kabuda ni future. Lakini kama but the fact that nili notice Kabuda kwa wako on.
Ah, like hiyo mambo ya future achana. Unaona kwa Kiroma na kwa
Unajua anakuanga na bro yake ako majuu. Ushiona
Sasa hiyo bro yake ndo ako on, Kabuda yuko on.
Kabuda ako on juu ni last born. Si last born siku zote anakuanga on.
Wewe jua bro yako ni bro yako.
Pale lazima akiitisha anapatiwa.
Bro yako si kama Mokoro. Unajua penye Mokoro anaweza kutoa kwa dimanga, tuseme Mokoro ako on.
Unajua bado bro yake ako na hiyo mwili.
Sema lai.
Eh, si ni yule anaitangwa Kenyan American Home. Ushaimuona?
Ai wewe just mcheki.
Sami, ushaiona Kenyan American Home?
Mzee.
Jamaa fulani uvaa topa tu hivi anakuanga sijui ni US ama ni Canada ama ni wapi. Ako tu huko. Lakini pia ni pumpu mtu kaka Kabuda. Wanafanana, nitakuonyesha.
Anapiga content ama anafanya nini?
Acha nikutafutie yeye, acha pia upiga content.
Anapiga content ama anafanya nini?
Lakini sasa yeye hiyo uchanua watu hizo vitu za ukitaka sijui kukuja wapi, ukitaka sijui kukuja wapi, jipange na hii na hii.
Upiga mastori.
Hizo vitu tu za kutravel tuko nje nje tu.
Wewe una feel hiyo kitu inasaidia?
Yeye pande yake inamsaidia.
Kwa sisi.
Kasi mie man kama yeye inanisaidia.
Au boys namjua, nimewatch video zake.
Exactly, umepata hiyo. Hebu angalia huyu mjamaa fanani na Kabuda.
Hebu nione kama ni mtu anafaa kuitwa boys.
Ndio hizo ni zake hapo.
Huyo jamaa, huyu ni
Aya jamaa huyo si boys. Wewe wacha, huyu si boys.
Moriongori.
Huyu si boys. Ai wewe huyo si boys bwana. Wewe wacha mchezo. Unajui boys? Boys ni akina mimi. Boys ni akina mimi. Huyo si boys bwana. Huyo hapana. Huyo si boys. Huyo na
Eh, bwana isipite hapo, isipite hiyo kiwango. Tunafaa kuwa tunashughulikia manzee, jiangalie, jijali.
matter. What is matter?
Eh, kindly.
Matter is something that occupies space.
Lakini ile ushinge kwa matu ukapata zile vitu zinakwanga zimeandikwa hatusemi wewe ni mnono, lakini ukikalia viti mbili lipa.
Kama si matako siko occupy space yote. Alafu unapata mtu mnono amekalisha sambaza.
Wewe jua.
Hata uogopi vunjike.
Mimi sasa pale hivyo kuna siku fulani nimekula ngori. Nimekaa na mtu mnono kwa mat. Huyu mtu amekaa nikaa kiti moja na nusu, sasa mimi nimekalia nusu hapo.
Na bado usisahau kuna hiyo kichwa. Sasa mlikaa aje? Si ungehama hiyo kiti.
Ushikuwa na experience ya kukalia sambaza kwa mat?
Unadhani
Eh, lakini si sana hivyo, sipendi yako kwa form na.
Si hadi mimi sipendangi hizo form.
Hizo form nilikuwa mtoto ile masaa sijui kukataa.
Eh, alafu unajua shida ni manze saa hii how can we move forward as a country na bado tumekubali bado kukalia sambaza, na the fact that umekalia sambaza unalipa the same na bado ule mtu amekaa na kigonyi huko mbele, ndio kitu inanikatianga vibaya sana bwana.
Unajua sasa najua kukataa. Na sidhani sasa nimekuwa na hiyo haraka. Na kwanza wewe unaweza toka hadi fare, acha hata kulipa fare.
Eh bwana.
Unaweza toka change si fare.
Alafu unajua pale kwa sambaza manze, unajua unanga mali ya kuwekelea mgongo, unajua kuna kongo umejikunja hivi bwana.
Unaweza toka change.
Na sasa hiyo nimetoa 100.
Mgongo ina shida. Kitiba.
ai unato
Hai! Mbona unakalia kwa sambaza mpaka unainuka hivi kidogo. Urest matako moja. Alafu uchange sasa uinue nyingine.
Ah, hiyo kitu nao mimi nakuanga nimekataa.
Mimi nishaiona lakini mtu ameng'oa story ya sambaza na ako amekalia sambaza. Alikuwa amekaa sikiti ya nyuma ni mtu tatu, amekaa mtu tatu.
Yeah.
Gari inajazwa inajazwa, kasambaza kakaletwa. Atikeko hapa mbele yake. Alisema mtu asikalie sambaza. Na akabonda.
Na akang'oa na akang'oa.
Na akabonda.
Na kuna mtu alikalia.
Ati donda anamwambia gari si yako utashuka. Alimwambia tuone. Na hakuna mtu atakalia sambaza. Wewe hiyo gari ilitoka hivyo na mtu 14. Unajua lakini alikuwa mbanga.
Oh, ndio, sasa sema hivyo.
Alikuwa mbanga lakini sioni bado ni lakini si ako civilian ako shughuli yake yuko mboka.
Ah, yako shughuli yake. Alafu the fact that manze excess, mambo ya excess tumekataa nini nini.
Zusha. Pana kama pameandikwa tu Zusha.
Ilikuwa ina kana kwa kama ndiko pale kwa kona Zusha, unaona kaka jamaa kamekelea mguu pale.
Ama nisikika, ama ni zote.
Nisikika, I think nisikika. Na Zusha hizo zote tu, but wanakwanga mimi wanakwanga wamenibamba juu wanakwanga wamepushiwa agenda. Lakini watu wa Kenya ni wale wale. Utaingia ukae karibu nayo uone Zusha pale umefunga mdomo sijui kaa nini. Hauwezi ongea, fare ume overpriciwa, uko excess. Unaona? Hizi ndio vitu watu wanafaa kuwa na consider manzi, ndio pia tuna
Hiyo story. Mbona asubuhi nitoke mjini mpaka Rongai na 30 bob na jioni nitoke mjini mpaka Rongai na 200?
I make sense.
Unajua difference ya 30 bob na Ruabe ni nini?
hata ilikuwa 50 na 30.
Unajua difference ya Ruabe hata kama ni rush hour mjamaa. Difference ya that na Ruabe 170 mzima.
Mimi nataka na iko siku tutaleta mtu wa mata hapa atatuelezea. Mimi natakanga kujua venye
Kuna kadonda juzi kamekuwa kakizua.
Venye kakisema nini?
Kakisema
Akisema vile ati hiyo nini, hiyo gari watu wengi hukulia hapo. Yeye, Kadere, mwenye gari, Sako na Karao wote wanakulia hapo.
sio hiyo ni boka yao. So masaa ya 30 wao waonangi wanafaa kuna mtu anafaa anakulia.
Anasema hiyo mambo ya excess.
Eh.
Anasema sasa ni hivyo. So hadi Karao hawezi mshika akiwa amebeba excess juu Karao lazima akulie hapo.
Lakini unajua juzi nimepanda gari Thika Road ilikuwa imebeba excess, wewe jua. Na ukifuatilia ukiangalia tu watu wamesimamisha hapa katikati, hao watu wamepiga Julius Yego hapa. Hao watu wameshikilia mkuki hapa mzee. Hao watu ile do unaweza chukuliwa, ile do unaweza fainiwa na makarao na ile do hao watu wamesimama hapa katikati. Sijui kuna nipata. Ni do yani si profit ya maana.
Unajua karao anakulanga. Unajua karao anakulanga do ngapi? Si ni kio kio kila idhaa. Na ukawa nadhani huyo jamaa amesimama kama tuseme ni Russia amesimamisha urabe ngapi hapo? Ama wanchwani ngapi hapo? Ama kio.
Of course wanakula smart.
Hata nafaa kuwa amekafunga.
Amesimamisha so ya watu kama 15 to 20.
Ai.
Of course wanakula smart.
Hiyo ni dhao mbili na umejenga karao kioo.
Hiyo ni bob mbili eh.
Na usiku hakuna makarao na usiku ndio rush.
Wewe pale hakunanga makarao.
Usiku hakuna mambanga. Na hiyo si ndio rush.
Na mi siwezi toka kama nimechoka nisimame.
Makarao zinakwanga tu kwa road asubuhi. Unajua the fact that makarao anakwanga kwa road asubuhi by 4 bwana. 4 asubuhi, 4 umeamka uchukue 100.
Lakini nadhani hizo ni mia
Unajua
Na unajua wanachukuanga kwa gari ngapi wewe?
ngapi bro?
hizo 100 ni za chukua kwa gari kaso mbili.
Si ndio? Unadhani hiyo ni pesa ngapi?
Hata more than that.
Lakini pale mausi, lakini hao wakubwa wanakulanga sana bwana. Hai polisi wanakula sana.
Fuck, hiyo ni do mingi mje.
Ukiweza imagine gari zinapita place moja.
Kutoka 4 mimi nakwambia makarao wanakuanga on 4. Alafu wanamaliza
Kila lori, kila mat, kila lori.
Gari zinaweza kuwa more than thou.
kila lori kila mat. Alafu jue mat lazima zina, yani mat ziko on. Si ndio asubuhi watu wanaenda job.
Mat hata hakuna kunego.
Hakuna kunego, nipatie 100 kaa imesonga, nipatie 100 kaa imesonga, niambie umechukua 100 mingi sana.
Mat hakuna kunego. Shit, unadhani hizo ni mat ngapi kwa rodi moja?
Haya, alafu anamalizanga hii
Fuck.
Per day anaweza toka na more than so hapo.
shughuli. Hata sijui kwamba nishajipata kwa situation.
Hata so mbili anaweza toka nayo.
Na mbona hawana kale kakitu kakokota sadaka juu? Hiyo pesa yote utaweka wapi? Watafute kadhonge.
Sasa wacha nikupatie habari.
Eh.
Mimi nishaiwekwa, kuna siku nishaisimama rotejo, alafu mambanga ndio wamekaa. To tulikuwa mabeshte na wao. Acha nisiwaite mabeshte, sikuwa nawajua. Ni kweli. Unajua kusema beshte ama morio nikaa venye si hivi tuko hiyo bondia tunaona.
Eh, kuna kujuana na kuna ubeshte.
Kuna kujuana na kuna ubeshte.
Eh.
Sasa wale nikaa tulikuwa tunajuana.
Eh.
Sasa mimi wakaniweka pale manzini waokote nini? Unajua kuna time ilifika masimu zimekuwa mingi, kila mtu anataka kutoa simu wa record mbanga akichukua hiyo do, kila mtu ma content creator wakakuwa wengi.
Eh.
Sasa wakakuja na plan nyingine, wacha tulete raia achukuange nini?
Gani?
Achukuange hii ganji. Si kazi yetu ni hapa, lakini ikifika pale kwa Mngolas raia ndio wanapewa hii kichele. Sawa?
Sasa hiyo raia ilikuwa ni wewe.
Sasa hiyo raia ilikuwa ni mimi.
Wewe.
Wewe.
Ushai handle cash mingi kama hiyo?
Acha uje, lakini ilikuwa inafika
Since death, ati since death.
kino. Sasa kitu ilikuwa inanibo ndio walikuwa na time ikifika kitu kama dhao wanaitisha doo yao.
Eh. Na wewe unabaki na ngapi? Kwanza wanafuata wanaacha kachuani ama kioo.
Okay, kwa tao walikuwa wanaacha kitu ka kio, tuongee ka kio.
Eh.
Juu kuna venye nilikuwa pia mimi nachukua kio yangu pia naeka kando, sawa?
That's business. That's business.
Lakini hii tao yao wana make sure wanahesabu zile magari zimepita hapa, labda tu wakose kuhesabu moja ama mbili. Hiyo so ndio umeweka ama hiyo so mbili ndio umeweka. Lakini wako sure hiyo ni yenye nimewatoka.
Hiyo ndio yenye umewatoka.
Lakini wako
Na wao wanakuchunia gani yenye wanakupea kama wenyewe umetufanyia kazi?
sasa, wacha nikwambie.
Oh, yenyewe story ni yako. Eh, juu mimi lazima nizingatie pande yangu mimi.
Sasa pale ikakuwa wanachukua tao, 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 ikafika mahali wakaacha kuchukua.
Eh.
Sasa nisha build ile trust, nimegain trust na wao.
Trust. Kwani ilikuwa siku mzima?
Kitu kama 4 hours. Kutoka saa 1 mpaka mchana asubuhi.
Usiku ama asubuhi? Eh.
Kutoka saa 1 mpaka kitu saa 3 saa 4 hapo. Mahali hapo hivyo. Mimi wamenipiga timing tu poa. Ndio hiyo tao imeingia, ndio hii naona hawajachukua sasa. Juu ile trust imeanza kwa bond ndio hii imeingiana. Bob mbili ndio hii imetoshea. Sawa? Ndio hii inatoshea bob ya tatu. Wewe jua siku ngoja bob ya 4.
Eh.
Panda mat kama nimeinua.
Sema Mungu.
Wewe jua.
Na hajui kutafuta.
Wanatafuta nani? Na kwa nini wanitafute?
Watamtoa wapi? Na si wanadu dirty business.
Si pia mimi niko job.
Wanadu dirty business. Hiyo ni kitu hiyo labda nikutafute ki street, ni deal na wewe ki street.
Kwani hiyo ni dirty business.
Hakuna kitu naweza kufanyia ingine.
Exactly. Lakini hapa bwana
Hakuna kitu kingine naweza kufanyia kama si ki street.
Lakini hiyo shughuli inakaa shughuli ingine poa wanafaa kurudisha na wanitafutie ka job hapo hivyo.
iko na pesa. Alafu pale ujue the fact that hakuna send ati tume kwa hii namba. Pana.
Cash.
Cash. Cash.
Ganji ndo inabonga.
Ganji ndio inabonga. Hapa nipatie mkono, mkono, mkono. Wewe niliwaangalia hivi mbili tatu hivi.
Lakini msee pia Ausikii basi hiyo Hiyo job ni poa sasa imagine per day wakinipea thao mbili mbili.
Hiyo ni ganji mingi.
Hapo hivyo mwisho wa mwezi niko na ka 60.
Na usisahau uko na mshande.
Kwani pale ule mtu anakuanga amekula pesa mingi ni nani? Na ule tu amewatuma hapo.
Uko na kasalopa pale usisahau.
Nasema saa
Na si pia yeye tunamfanya hivyo venye mmefanya mama jamaa kino.
Lakini unajua mazee ukikosanga kupelekea huyo mkubwa kichele mazee, unajua unatolea ngwako.
Sasa mpe hiyo ganji yote. Utapeleka Turkana na hakuna gari.
Unapeleka Turkana mazee na hakuna gari.
Hakuna shida, hakuna shida. Mimi nitampea.
Pale unashinda
Sijakataa kumpea, nitampea lakini nitampea ngapi na nimebaki na ngapi?
pale unashinda umebeba tu ndenga mazee, unangojea tu kitu yoyote itoke.
Ai, wa traffic atabeba ndenga kweli.
Akwange amejipin.
Ai, na rungu.
Wanakuwaga tu na rungu.
Ni karungu nako kanini kanitangoaje ako kakitu kanekangwa hapa. Ni yako.
Hiyo kijiti.
Hiyo kijiti hiyo.
Sasa hiyo anaweza kufanyia nini?
Huwezi fanya kitu nayo. Ndio maana huvaliwa.
Wale kwanza niliona manyanga ingine manze inampiga oni atoke, akataka kutoka akasimama hapo mbele. Wewe jua ilikuja ikamguza, ikaenda anafinya tu mpaka akakimbia.
Alifinya ikabidi ametoka.
Mimi kuna ingine
Walai ilibidi uliona hiyo bidhaa? Ilibidi ametoka na ni manyanga, nikajiambia yenyewe hapa ni Bulanda Modasto.
niliona ingine hapo also iko mbio mbaya, mafreno nini pale, ma lights, alafu ikasimamishwa. Sasa ile masaa ya kutoka kuna kumbe huyo polisi ako na kitambi. Huyo donda alimwambia tu live, na nyinyi polisi mnakula sana. Na hakuna mahali alimpeleka ama hakuna mahali hawezi mpeleka mahali.
Sasa atampeleka wapi na ameshiba? Si ameshiba. Na hata huyo donda anamwambia nini na yeye anateseka.
Na mbona wase ukiendanga hizi recruitment unakuwa yani una shape yangu unakaa poa, physique nini
Ni mshahara. Hata difference ukianza kula mshahara,
kwani polisi ako na mshahara ya pesa ngapi?
ndio hiyo, wewe jua.
Sasa ni hizi extra.
Sasa ndio hizi za ngware na jioni. Hizo si ndio vitu zinaweka town.
Lakini hiyo ni ganji mingi, hiyo ni
Hizo ndio, hiyo ni
Hiyo do ni
ganji mingi sana.
pesa mingi sana ukipiga hiyo hesabu wewe.
mingi. Hapo hivyo ukitoa thao tatu kila siku uko na ka 90, alafu ongeza mshahara yako.
Na ni daily.
Hauoni shida.
Toa tu Sundays peke yake. Labda Sundays ndio unaweza kosa kukulia sana. Sato ama Sunday ndio unaweza kosa kukulia sana.
Na alisema ni mat naikomboka daily.
Gari
Wewe ulisikia wapi mat haikomboka?
lakini si gari zote of course zikomboka daily.
Lakini weekend hakuna watu wengi.
Hakuna watu wengi, lakini hakuna watu wengi sikatai, lakini mat ni ngapi zinapita hapo?
Weekend hakuna watu wengi. Of course ni mingi.
Unajua kwani anakulia wapi?
Namba nao ni ile ile. Namba nao ni ile ile.
Na hakuna ati siku ati ni weekend nitakupea mbao.
Hapo ndio ndakulia.
Inabaki ile ni ile kio, ni ile ngat siku zote.
Ni ile ng'at. Ni ile mia imesimama hivi.
Wale majamaa wanakula smart wewe.
Kuna mtu niliona amewekewa dola na akawekewa 100. Akaulizwa unataka gani katikati ya hii 100 na hii 100 ya Kenya.
Ni dola moja ama dola 100.
Naifikiri dola 100.
Eh.
Amewekewa hapo hiyo 100 na hii 100 ya Kenya. Akaulizwa unataka 100 gani?
Mm.
Kumbafu ya mtu ikasema inataka hii 100 ya Kenya.
Lakini kama uko na njaa huwezi peleka hiyo dola kwa kibanda.
Wapi?
Shughulikia shida sasa hii.
Sasa hii nini? Kwani bank siku hizi
Lakini illiteracy nimekuja kufanya ni kitu mbaya.
illiteracy ni kitu mbaya sana.
Leo kwanza leo nikiwa kwa mat manze. Ilikuwa manze na cement my business. Hiyo ndio makosa kwanza moja nilifanya.
Hapo ndio ulianguka mtihani.
Lakini nilicheka karibu nipigwe. Nikajifanya nilikuwa naangalia tenje. Manze kuna jamaa alikuwa kando yangu mzae. Alikuwa amesave mjamaa Benwa Hardware. Hardware ilikuwa imeandikwa
N
HADWAYA Hardware. Hai. Mpaka nikajiambia walai huyu jamaa kama ako na wajunior wake wakaze sana.
wamelala darasani
Wasilale, hawajalala darasani lakini pale darasani wakaze sana manze watu huyu jamaa dimango. Kama huyu jamaa ako town na ameandika hardware.
kwa sababu ameandika hardware. Hiyo ni unao ni ngori.
Ganji ndo inabonga.
Ganji na bonga na anatumia earphones hadi wa leo alikuwa anasikiza audio za WhatsApp.
Lakini
Enyewe mbona sikuwa na mind my business. Hiyo hardware yenyewe ndio ilifanya nisi mind my business.
na watu
Alikuwa anasikiza audio za WhatsApp bwana na earphones bwana na shanga.
Eriwa alikuwa na earphones. Mwanzo kuna watu nikatia kwa mat kama watu wanaekanga ma TikTok loud.
Kwanza nika sauti yote.
Umefinya hapo sauti yako yote juu na una watch video hata zi make sense.
Alafu FYP ni ujinga.
Miau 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 miau. Miau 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 miau. Hizo ndio video.
Nikuulize. Nikuulize.
Ushai kutana na hizo video?
Najua hiyo sound but
Alafu unapata hizo kapusi kamekujia tiger.
Na ni AI zote.
Tiger iko hapo inajibu. Sasa hii pusi ilichokozwa sijui inakuwa imechokozwa na simba ama inakuwa imechokozwa na nini. Sasa hiyo pusi inakuja hii tiger. Tiger inachukua hapo gwanda pia na yeye anaenda, alafu hiyo tiger inauliwa.
Lakini siku hizi walai na hizo vitu zinafanywa na wazazi. Mbona wazazi wako na hizo form?
Alafu mzazi unapata amekuwekea hapo full light.
Miau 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 miau.
Naogopi. Yani ana shame. Huyo ni ile design you can't shame the shameless. Yani ako tu sawa kwanza deadly.
Mzazi hakuna mahali unaweza mpeleka. Mzazi si ameachieve kitu alikuwa anataka during the day.
Yeye amefurahia.
Nini inamzuia asi scroll through simu yake awatch TikTok na simu ni yake.
Na simu yenyewe ni yake na bundles ni zake. Nilikuwa nauliza, eventually nikuuliza Talking Tom aliendaga wapi?
Miau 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 miau. Kutoka AI kuje mimi sijaona Talking Tom.
Talking Tom ni kama wazee alikuwa bubu. Talking Tom.
Kuna zingine hapo anasikia.
Ah, lakini Talking Tom ni kama aliendanga na kale kalikuwa kanaitwa Galaxy Pocket 9 ama kalikuwa kanaitwa Galaxy nini?
Kale kalikuwa na two buttons hapa hivi, hapa ka red, ka round hivi, alikuwa na
Eh, tu kamoja kamesimama alafu katikati na kingine kamesimama hivi. Alikuwa Talking Tom ni kama alikuwa hiyo tenje pekee walai. Eh, Talking Tom. Talking Tom. Eh, Talking Tom lakini alitujengea childhood pale.
Kuna na mtu mwenye alijenga.
Unajua ndo alikuja na touch. Hiyo time ilikuwa inaitwa touch.
Ilikuwa inaitwa touch screen, hata si Android, ni touch screen.
Touch screen. Talking Tom alikuja na touch screen. Talking Tom ni legend kama John Cena na DJ Afro.
Ah, bwana nimeona John Cena bwana alihang boots bwana.
Ameretire bwana, John Cena ameretire bwana.
Lakini after 23 years, shout out.
Ni 23.
Hata kama anijui, ni 23, hata kama anijui bwana, alitu entertain bwana.
Eh, bwana John Cena alikuwa hero yetu. Eh, John Cena alikuwa hero yetu.
Bwana John Cena alitu entertain. You can't see me wewe.
Tintirinti wewe.
Tin, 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 tin.
Reso ilikuwa inakujanga channel gani manze?
KBC Channel 1.
Huyo alikuwa anakuja KBC.
Ilikuwa KBC, si ndio Sam?
Ilikuwa KBC kweli?
Ilikuwa KBC. Alafu
Lakini wewe unauliza kama ilikuwa KBC na kwenye ilikuwa ni KBC pekee inashika. Kama uliona Reso unajua ilikuwa
nyinyi
Wewe
KBC.
mlikuwa na Mbulu.
acha. Eh. Mimi ni mtu nimeanza kuwatch DStv mwaka gani?
DST gani? Kwani DStv imekuja lini?
Huyu ameenda DStv Mboni.
204.
Enter. Matako umedinywa eh.
204 ile bigi yenye iko na hard drive.
Umekuja kuonea DStv high school, wacha mchezo
Pale
Ile bigi yenye iko na
wewe.
masaa ya news, masaa ya Super Sport Blitz.
hard drive. Pale hivyo Piri wa Ntando alikuwa anani consult. Anza ni channel namba gani iko na hii? Mimi ndo namwambia. So pale hivyo atakufinyia directly uanze kufanya nini mjanja.
Ulikuwa na watching, unajua kulikuwa na reso type mingi.
Kuna SmackDown na NXT
Kulikuwa na SmackDown, NXT, kulikuwa na KTN,
NXT
na WWE.
WWE, kulikuwa na KTN, sijui ilikuwa inaitangwaje.
Ah, si zote ni WWE. Kulikuwa na SmackDown na WrestleMania. Ah, WrestleMania ilikuwa event. Kulikuwa na SmackDown na Raw.
Exactly, na Raw.
Ah, mimi ndo nilikuwa naona Reso sana.
Kuna yenye ilikuwanga KTN, sijui ilikuwanga inaitwa yenye ilikuwanga na
SmackDown.
na kuna ingine ilikuwa sijui QTV.
Stinger. Hakuna mtu alikuwa anapenda kaa Stinger. Sijui ilikuwa inaitwa Stinger ama ni Sting.
Hiyo lazima ni Raw au ni wale mabigina.
Ah, wewe Raw ilikuwa mabazenga. NXT ndio ilikuwa mabigina wewe.
Stinger alikuwanga beginner
Wewe
Raw ilikuwa ya
kweli wewe.
wenyewe hukuona Reso
mabigina.
Wewe umekuja kuonea DStv wewe
wewe.
Hadi wewe ukisikia Raw,
pale Mbooni wewe.
Walai.
Raw ilikuwa ya mabigina.
Ili mabigina saa huyu jamaa anasema nini?
Kana no.
Huyu amedinyo huyu.
Nyinyi vijana mmekuwa boy kutoka class 4 mnaniambia nini?
Na sasa juu tumekuwa boarding hiyo ni kusema nini?
Ai, kwani Kathonzweni kulikuwa TV?
Ai.
Ah, kabisa hakuwa na TV lakini mtaani ilikuwa. Wewe mtaani ilikuwa.
Ulikuwa unakuja kuwatch wiki mbili, mimi nilikuwa nashinda huko.
Ah,
Kathonzweni TV zilikuwa staff room.
Ai, TV ya nani?
eh. Na huko kwanza alikuwa anaitwa head teacher. Head.
Eddie.
Head.
Alikuwa anaitwa Eddie. Kai yako.
Eh, si alikuwa nayo.
Kai yako Eddie. Alikuwa anaitwa Eddie na deputy pia alikuwa anaitwa deputy Eddie.
Ai,
Iko siku tutaonyesha kichwa ya huyu kijana. Tulieni tu.
tukipata screen kubwa.
Tukipata screen kubwa tutaonyesha kichwa ya technical.
Tunataka LED. Zinaitwa ma LED zile za kuunganisha unganisha.
Ndio hizo.
Walai.
Tutaonyesha kichwa ya technical pale.
Eh, ile kichwa bwana walai.
Lakini nimeongelelea watu wa consider bwana, mkikuwa kwa gari msitokeange sauti kubwa za nini?
Za TikTok.
Za TikTok bwana.
Eh, bwana kila mtu ako na
Consider pia tafuta pods. Pods ni 3500. Kama ufiki bei.
eh, lakini pods manze watu wako na pods.
Wewe dunga earphone, acha mambo na pause.
Watu wako na pods. Watu nao siku hizi wako na pods.
Mimi kitu ilikujanga ikafanya nikachukia,
Eh, lakini pods zingine.
Ingia tena rungu.
mimi kitu ilikujanga ikafanya nikachukia earphones, unajua ni nini? Nishaona mtu amebondwa na train live.
Sasa earphones na train inatokea wapi?
Si alikuwa anavuka reli? Mboka doba.
Hiyo kitu inakuwaga na vibration,
Sawa?
Wewe unataka kusema wewe pia wewe.
unaisikiaga ikiwa huko ikivibrate.
Hiyo ni akili gani alikuwa anatumia? Alishinda tu kuangalia train.
Jua sasa hiyo ndio makosa ilikuwa. Na the fact that aligongwa na train hiyo siku akiwa amevaa earphones, watu
Ah, huyo alikuwa anajitakia.
Hiyo nayo haiwezi kubakisha.
waliblame earphones. Itakumaliza hapo hapo.
Ile nayo haiwezi kubakisha.
Hauwezi baki.
Gari ya moshi ikikuja unasikia vibration hata ikiwa mbali.
Na me the fact that sijui kama ilikuwa
Si lazima usikie sauti.
Na honi ina kila mahali ile honi yake.
imeanza kupiga inakuwa imepiga honi kutoka mbali sana.
Hiyo honi hiyo honi unaweza sikia ukiwa wapi kusema ukweli?
Lakini inategemea pia earphones uko nazo ni gani. Labda alikuwa amedungia Oraimo. Lakini ukipata pale
Ah, hiyo Oraimo hiyo ni enzi gani kwanza? Hii ni story ya lini aligongwa na train?
Oraimo 2019 2018 hapo.
Ah, Oraimo wako amekuja kwa nini?
Walikuwa shakam.
2019.
2019 2020 Oraimo ilikuwa simgoogle hizi vitu bwana.
Achana huyu, achana huyu.
Simgoogle hizi vitu.
Wewe ulijua wapi Oraimo ilikuwa na ulikuwa high school?
Achana na huyu, achana na huyu.
Oraimo wewe ilikuwa 2018.
Oraimo mbakia tu kunitengenezea bibi.
Walai, walai.
Wako karibu pia kuleta avocado zao.
Niliona Oraimo wako na hadi pasi.
Wako na mbulu?
Wako on.
Mbulu bado.
Mbulu bado.
Wakitoa ndo nashika. Acha sasa nikaekae tu.
Wanafaa watulete hadi avocado.
We, we, we. Nachapwa tena.
Wewe unatafuta soulmate, sisi tunatafuta chapati za 10 bob. Hatuwezi fanana. Hatuwezi fanana.
Walai, walai, walai.
Hatuwezi fanana.
Tax na taxin mwanzo unachagua.
Tax na hatuwezi fanana. Hatuwezi fanana. Watu wachunge sana, hatuwezi fanana.
Walai, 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 walai.
Lakini malandlord hawananga Black Friday.
Bana walai, unajua wanashukisha hata rent kidogo
Malandlord unafaa kuwa wanatuwekea Black Friday.
Hata
bana.
Unajua kuna mtu sijui ni wapi ni Ronga.
February.
Kuna madam ako na apartment tu kai yenu tu big.
Mm.
Bwana pale Disemba na Januari bwana anakuanga ametolea watu wake rent bwana.
Walai, hiyo ni kismat.
Mbaya.
Si tunaweza hamia huko.
Wewe unaanza kulipa rent February.
Hiyo ni kismat mbaya sana.
Wewe huwezi bambika kuishi mahali kaa hapo.
Naweza hamia huko.
Hiyo ni kismat.
Lakini
Ni vile saa Rongai.
Lakini pale huwezi pata vacant.
hiyo ndio shida.
Eh, pale huwezi pata vacant.
Huwezi pata pale hata mtu akihama, unapatanga mtu amehama na ameambia mtu wake kuja naingia hapa.
Eh, na nama akienda wapi pia?
Wewe ingia hapa. Labda kama amejenga.
Eh, the big question tonight.
The big question tonight.
Tubu nikuulize.
Lakini unaishi place unapatiwa discount alafu ujenge.
Oh my.
Eh, mbona usijenge?
Ai.
Wewe unajua kuna nyumba za Kayole rent unalipa daily.
Unaweza kuwa unapewa discount lakini huwezi iva wang'oa hapo.
Kuna nyumba niliona Kayole rent ni daily.
Mia mia ama.
Manze ndio pale jo unajua pale mnaweza geuzia landi bwana ikifika mwisho wa mwezi. Kwa hivyo anakujianga rent daily.
Daily. Hiyo nao ni kukua mpeti.
Anakuja labda hata kama unalipa nyumba ya bob 3 anakujianga tu mia mia. Mia mia, lakini akisema kungoja hiyo mwisho wa mwezi wewe utapata
Lakini si mtu ulipa mwezi before. So walipaga hiyo mwezi before ianze.
Labda Kayole sawa wanalipanga after.
Au labda sababu wao wanapiga shughuli za nini? Shughuli za kubahatisha.
Hii, lakini wewe mia mia daily.
wewe jua
Mia mia daily si ni gadi ngumu.
ni ngumu, lakini pale lazima watu wakuwekwe kwa nini? Kwa sababu bwana mtanigeuzia mwezi ikisha.
But unajua hiyo
Unajua utakuwa unatafuta place nyingine ya kuhama ukaishi huko.
iko fiti Februari.
Lakini huyo ni mtu basi hana asset. Huyo ni mtu ako na kitanda, ako na hata hana kitanda, ako na mattress.
Na plot ziko huko ni za ufala, plot ziko huko ni za ujinga.
Ako na mattress tu na usingizi. Hakuna kitu kingine ako nayo.
Mate sasa kuna nitule unaona wale watu wa I stand with usijui hao watu ushaona mtu tu meme. Mjamaa ameweka mattress chini, hata si mattress, ni kitambaa tu ametandika. Alafu hapo hapo anasema I stand with sijui ni Vietnam, Donald Trump.
Donald Trump.
Na zile kuna wale pale pale hivyo hizo pia ghetto ghetto ndo unapatanga wako na makoti mingi za kirasta hapo kwa ukuta ama za kibibilia.
Eh, unaona
Unasikia one love. Eh, ni kuna kuzangu manze pale anajionanga mrasta sana. Juzi amenidungia alafu akimaliza ile hata unaambianga mtu siku kweli round 2. Yani niambia one love rasta. Hadi nashangaa, eh bwana, wewe ni kuzo wangu kwanza wa Moshadha.
Huyo ako jam na undani.
Unajua ni wakalama?
Kwa ala.
Na
Lakini hadi mtu hadi kuamocho na kwanga kwa Kalama, si ndio?
huko ndo kwa anasemaga ni kwetu.
ananiambia one love rasta. Ananiitanga mana lion.
Labda kuna tenda pale Jamaica wanamjui.
Wewe anasikizaga Lucky Dube.
Acha kubali tu akwambie, acha tu kubali tu akwambiange one love rasta.
Ai, na mimi nadhani namwambia aje?
Playlist ni ya Lucky Dube tu hapo.
Aital charge.
Namwambia strong my G. Strong rasta. Kuna mwingine pia aliniambia hivyo. Eh, na nampigia hapo. Rasta man.
Rastaman.
Wewe unaweza walai, wewe poverty ni kitu mbaya.
Lakini poverty ni kitu mbaya sana. Do anything to escape poverty.
Walai.
Musyoka pale hivyo school alikuwaga anasema nini? Warasta wanakuwaga wamekula shida sana. Hadi pale hivyo kwa dobe eti ngoma tu ni separation na sijui nini.
Musyoka alijulia wapi wa rasta? Musyoka alijulia wapi wa rasta?
Na nani amempea ruhusa ya kuwajua?
Sasa alikuwa akisikia mjanja.
Ah, Musyoka hajui wa rasta.
Alikuwa gatali yako kwanza, mimi sijaelewa mlikuwa mnapenda nini.
Musyoka rasta anajua labda mimi. Na mimi sijai mwambia hiyo, sasa sijui aliambiwa na nani.
Hata tusisikize reggae.
Sasa tusikize nini?
Mimi Musyoka alikuwa mtiaji walai.
Hii ni utiaji mingi sana alikuwa nayo.
Lakini hako mtiaji kwa kila mtu, lakini akipata wewe kafala, akiamua kushaini na wewe.
Wewe, wewe. Kuna siku ashaniambia nikunje ngumi hapo manze hapo tuko ofisi yake.
Akiamua kushaini na wewe.
Akiwa alikuwa
Ukunje ngumi fanya nini umpige?
Mfanye.
hapana, si ile design ya ngumi ya manze ya kokoto bwana.
Na unakunja ngumi ya nini?
Oh.
E, kwani ulikuwa camp hapo kwa ofisi yake?
Si alinipatanga nikifanya nini, lakini siku nilikuwa juu ya ngori mbaya. Bwana aliniweka hapo bwana, ilinifanya nikasikia. Lakini asante bwana, imeni shape up bwana.
Ai, mimi sasa maisha ni shape.
Kivipi? Kivipi?
Haijai kuweka laini.
Waliniharibia maisha na waliniharibia time hapo.
Lakini spare the rod spoil the child.
Walikukausha tu knuckles na hakuna mtu ushaipiga.
My challenge.
Unakausha knuckles unakaa mnapigwa challenge.
Challenge. Hakuna mwenye anataka challenge.
Ati ukitaka mboro.
Lakini hiyo ni nini? Unajua ni kuharibu jina. Huyu kijana alikuwa ameanza tu poa, lakini anaharibu brand yake.
Ah, lazima alijuniwa akafea. Uliona video za mimi?
Akiuza madildo.
Ati ukitaka mboro kujia mboro sijui hapa la Queens.
Hiyo ni nini hiyo? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? What kind type of shit is that?
Alafu ingine niliona akisema ati kama una mboro kuja hapa tunafanya nini mboro? Unajua ile unaona zile site za kuona movies zinaitangwa aje zenye unaonaga movie alafu inafika mahali unaletewa zile ad za dick enlargement.
Kama
Hiyo mafuta inaitangwa aje? Inakuanga mafuta ama inakuanga nini?
ai,
Ni titanium mama ni platinum mama ni nini?
nashukuru Mungu kuna vitu zingine wasifa.
Inaitwa aje? Sami lazima niko 100% sure.
Mungu ananisaidia sina wifi.
Labda Sami aseme atakutaja. Niko 100% sure. Sami anajua jina hiyo mafuta.
Sema tu niko na memory mzuri.
Sawa, inaitwa, uko na memory mzuri inaitwa?
Titan Gel.
Si nimekuambia.
Wewe.
Nishainunua. Sasa shida ni
Nika kwani ili splash kwa kichwa?
Mnasema pale John Cena retire lakini sio Johnny Sins. Ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya.
Ni bulanda.
Ni bulanda. Sasa nikuulize hiyo kitu ukipaka bado mkono uenlarge?
Hebu Samia tuambie. Na mimi alisema anajua jua hiyo maneno.
nilijua ni scam time vidole zangu hazikuwa kubwa.
Nijue kama ita enlarge niende pale nishike miti kaa tatu kaa Trufena.
Ready.
Juu by the way, kwani unataka kuniambia
Oh, no, no.
DM kwa nataka kuwa binti.
njwanga, unataka kuniambia njwanga iko na kitu tofauti na mkono?
Ni save.
Ama utapaka na gloves?
Mimi siaminingi hizo vitu. Unataka kuniambia Mungu alikuwa mjinga lakini anaweza kupea kanjuanga kadogo ape ule njuanga bigi.
Unafaa unapaka na zile gloves za Ai, lakini hata jamaa unajua kuna majamaa wako na njwanga. Hata unajua kuna majamaa wako na njwanga. Yes. Hata unajua kuna majamaa wako na njwanga. Hata unajua.
Yes, najua hiyo. Lakini hapo Mungu naye alipiga hesabu gani hapo? Unajua kuna nasikianga alikuwa anaitwa Adolf Hitler.
Ah, lile hatuwezi fanana.
Na nasikia alikuwa na micro penis.
Hiyo ni kumwekelea.
Sasa hizo mlijulia wapi za ndani?
Si ni Google.
Hiyo ni kumwekelea.
Si Google ilileta hizi vitu, si ndio?
Hiyo ni kumwekelea.
Haiwezi kumwekelea.
Hiyo ni wewe, nani alijua njwanga yake?
Hao watu walikuwa na hasira.
Na hakuwa na act ngati.
Si bibi yake lazima ama mtu mwenye alikuwa analalia.
Hiyo time na hakukuwa na media
Sisi kulikuwa na kuandika. Si kuandika kama mtu wake alikuwa na mango hapo anaandika na ile nini?
na fidha.
Ile ana fidha.
We, lakini yenyewe manze time ina change.
Time evolve, time ina evolve very fast.
Hiyo at least hiyo niko sure. Hiyo niko sure fidha ilikuwa than kuniambia tumetoka kwa Homo erectus na Zinjanthropus.
Na Zinjanthropus na Zinja sijui nini.
Kuna madamu mwingine huko kwetu anaitwa Zinjanthropus na hakuna kitu nakwanga imenifurahisha kama hiyo juu madam venye anakaa. We,
Anaka ukweli ni Zinjanthropus.
kuna mtu anaitwa Zinjanthropus na hiyo kitu inanifurahishangi juu ni madam ni shosho.
Anaka
Nashangaa mbona nani aliamua kumuita Zinjanthropus?
sa ndio sa nickname pale inakuanga Zinja.
Ya anaitangwa Zinja. Si Zinja, Zinja.
Zinja.
We, lakini ni mbaya, unajua unafaa una respect manzi elders.
Put some respect on elders' names, eh?
Kuita manzi,
Heshima idumu, heshima idumu. Heshima nayo lazima idumu.
kuita mzazi Zinjanthropus, juu ya venye anakaa. Talking of venye mtu anakaa, Difre wewe unaweza date dem mrefu kuliko.
Haiwezekani.
Samu unaweza?
Yeah.
Wewe mbona unasema haiwezekani? Juu unasema haiwezekani. Samir reason yake najua itakuwa hiyo.
Bwana, bwana, haya maman bwana. Heshima inafaa ianze mahali niko.
Sasa kwani kuwa mrefu hakuna heshima?
Hakuna heshima. Utakuwaje mrefu kuniliko msupa wangu?
Na sasa kama kajamani kafupi sana na kanataka manzi hata jeans manzi ka
Kanda ka jeans ende abaitao.
Sami unasema aje kuhusu dem mrefu?
Hakuna cha jeans pale. Kanda ka jeans ende abaitao.
Ai, ai, ai.
Kanda ka jeans ende abaitao.
Kwa ma jeans, unajua ma jeans anakuwa pale koja.
Lakini mtazaa kitu inakaaje? Mtu ni mfupi alafu demu yake mtu wake ni mrefu.
Dem akuwe mrefu, kaboi ni kafupi.
Haiwezekani.
Lakini mademu unajua ndio wanakataga hizo form sana za kudate mtu mfupi.
Wanakatanga
Sasa mimi una mind wewe dem mrefu huko tu sana eh.
Uko tu sawa na yeye uko.
Mimi niko sawa.
Kwa nini?
Ah, mi when lying on my back I'm taller.
Nasikia stories za Samii.
Uko na ujinga.
Anaweza kuja hug trees hapo hivyo.
Na sasa wewe kwanza wewe ndio unataka mtu mrefu. Sasa mtu mrefu masaa ya dogi itakuwa ni dogi ama ni giraffe?
Nakupa dogi, nakupa dogi.
Yule anataka dem mrefu. Unajua wala
Uko na ujinga mingi sana.
masaa mutina, masaa itakuwa ni mutina ama ni giraffe wala.
Itakuwa pale ni giraffe.
Jua na kwanza giraffe ni mbaya, giraffe haidaingi.
Na sio giraffe tu, giraffe center. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya wala ni mbaya. Mi lakini mi pande yangu mi sidhani naweza ti dem mrefu. Eh, dem mrefu akae kubamba sana.
Ah, Mr. Haiwezi. Mtu mfupi, yani mi so
Ai.
Dem mrefu akae kubamba sana.
hadi wewe huwezi kubali mtu wako wakwe.
Ah, mi kwanza napenda tudogo tudogo tudogo.
Tu vitu tufupi.
Dem mrefu mbona akae kubamba sana.
Tu vitu tufupi. Bwana urefu pale.
Hiyo ni unyonge, nyi mko na ego fragile.
Hakuna. Wewe ndio unajisikianga sana.
Hapana. Wewe unajisikianga mtamu sana bad boy wewe.
Ni sijui ni kichwa yako na kwangu imekupea kiburi ama nini?
Hakuna hapo cha ego ego.
Bed boy ama bed bug. Ako sasa mimi unasema ati shida iko.
Mi sioni,
Shida iko wapi na demu yako akiwa wewe unataka demu mrefu. Shida ni gani demu yako akiwa mfupi?
mi sijasema iko shida na mfupi. Mi niko sawa na wote, akuwe mrefu akuwe mfupi.
Chagua moja, chagua moja.
Na una prefer mgani? Asa wewe una prefer mgani?
Ah, kafupi kadogo.
Unaona unyang'au na nini na uko hapo uko sawa tu.
Takataka na makofia yako.
Lakini dem mnono naweza mtambua sana. Kwanza saa hii nikitoka hivyo nini nikikuja kwa dem nimepatana na yeye Mkorino.
Ni mnono? Mm. Mm.
Ah, huyo ni my type kabisa. Huyo nikiweza mpata siwezi cheat tena.
Ah, kwani kwa hivyo una cheat?
Ushiona wakorino swimo? Ushiona mkorino swimo wewe?
Hey, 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 hey.
Ushiona mkorino swimo?
Wala hivi sijaiona.
Ama mkorino ni nini wanakuwa?
Ama masaa ya simu anatoanga kilemba.
Ni nini wanakuwa wamefunga hapo?
Wanawaga waficha nini?
Mimi niko na Morio Mokorino na lazima ataniambia nini anakuwaga amefunikia kwa kichwa.
Nikaa ni kidonda na haijaipona.
Na niambie kama anaendanga salon.
Hiyo kidonda ni kama hawajaipona bwana.
Ataniambia kama anaendanga salon wala juu. Mbona uende salon umefunika?
Mkorino kuna mimba nimeona.
Ah, mimba nao huwezi ficha.
Hai, lakini zile nguo zao sasa. Kuna mama pale mtaa anakuanga amekubebea kemi pale.
Eh, eh bas.
Wewe wewe wewe.
Kwa hiyo nguo unapata ile matako iko hapo kwa hiyo nguo.
Bas.
Ogopa.
The type of ile aga inakuanga imefichwa kwa hizo
Eh, lakini kukua kigosho manze ni ngori juu unaona kigosho kila mtu atajuaga wewe ni kigosho.
kila mtu anajua ni ukionekana tu inajulikana ule ni kigosho. Ukionekana tu ule ni kigosho. Kuna vitu huwezi fanya. Si wanakuanga na masheria mbili tatu watu wa kigosho.
Walai. Sijaiona kigosho pia kwa wabaesa ama kwa local.
Osho na kigosho ama kuna kigosho hapa online ashajaribu kustrip sijui amefanya nini. Wewe wewe.
Ai,
Karibu apigwe.
Hata alimvamia vibaya sana. Ali apologize.
ai, wanafaa kuchangamkia at least waone. Unajua hizo ni rare rare sights.
Ai, lakini na kigosho mimi sasa mimi naweza wa kigosho, naweza mari kigosho.
Lakini wako na mchezo mingi sana.
Asi uko na ule mure wako, simuulize.
Enyewe ndamuuliza juu yenyewe hujui.
Tebu hizo maswali uliza kesho alafu utakuja utuambie.
Na by the way wako na kuna Morio kigosho huyu.
Eh, na nikaa ushaigwara.
Ndamuuliza kama mtu anaweza marika na kigosho.
Bwana umuulize.
Juu mimi pande yangu personally
Lakini kama ushaigwara unaweza marry.
sasa za kugora zimetoka wapi?
Ushaigwara? Eh, sina sasa nauliza si ushai.
Ah, sijawahi. Sijawahi. Mimi nauliza hivyo kwa sababu unaona venye mahali pale ati mi upande yangu kwanza mi siwezi hata nilikuwa nimetii kigosho aje.
Siwezi kupiga.
Sidhani naweza enda nipindue dini juu ya dem.
Lakini ningepata Trufena ni kigosho siwezi mspare. Kwanza sasa hivi yenye maziwa. Sasa hivi yenye ako on.
Na ashajua kudeal na miti.
Unaona amewekwa brand ambassador sijui wa hiyo kampeni ya huyo mjamaa. Hiyo ya 15 billion trees, hiyo environment and bullshit and everything. Manze kamewekwa brand ambassador hapo. Na unajua lazima unachuniwa. Na uko miaka 22.
Niliona akisema akishika ganji boy wake lazima amchunie mita. Sasa shida si hiyo, shida niliona wakipeana mate kwa kamera. Jamaa, huu ninja utapata huu ninja ako na dem yake. Hiyo ndio shida ya mapenzi walai.
Vizuri sana.
Utapata mtu mmoja hapo ametambua mwingine dead, lakini mwingine mimi sina ubaya nayo, ni fiti manze kutambuana nini.
Vizuri sana. Lakini mimi naona ile ni conmanship ile.
Mimi siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Acha niongee tu kama Robert.
Hata kaa nimetambua manzi yangu ai.
Hata mimi sidhani naweza pea demu yangu mate.
Kwa
Watu waone kwa picha.
Hadharani.
Ai.
Hamtawaiona hiyo. Hata pale kwa harusi.
Haifai.
Hata pale kwa harusi mimi
Lakini hata mimi siwezi fanya hiyo.
Do you know I put some
naonaga inakuwaga very
Ile nao
unajua venye kuna
difficult.
siwezi fanya. Wewe different unaweza fanya, lakini kwa acha niseme siwezi fanya harusi.
siasa.
Dem anaweza kufanya uifanye jamaa mjasta. Hiyo acha niseme siwezi fanya.
Ndio nakwambia unakuwaga weak man.
Utaifanya.
Mi ukiona mtu kaa hiyo siwezi kubali.
Wewe kwenda kwanza sasa mimi ndo mtu wa kwanza kama kuna mtu mimi najua weak. Huyu jamaa ataifanya wa kwanza. Huyu jamaa chances ni yeye ndo ataifanya wa kwanza, si ndio?
Mimi nakwambia mimi Andrew Kibe huku jia nini kwangu.
Kukujia nini? Njwanga.
Lakini uliona venye alikuwa na kati ya wasupa wengine hapo so easy yani. Yaani mademu wanakuanga very loose.
Hiyo mambo ya gari.
Alikuwa anawaambia aje?
Pale akiwa kwa ile gari akiwa na ule mpanthere fulani.
Gari ni kila kitu.
Anawaambia aje?
I want to bomoa you.
Ah, within 2 minutes.
Na dem anatii.
Usiwaliti. Mbona wasiti?
Ai pande yangu.
Yeu ni tati. Julirikali ni long name. Lazima waliti.
Ya.
Ndio jue venye madem ni very
Itabidi umeingia studio.
itanasa hiyo.
Eh, hiyo itanasa.
Ni cheap. Lakini bwana Truphena amebag bwana pesa hata pesa.
Amekula do ngapi?
Kibao. Tuweke hapo ni pesa mingi bwana.
Ngapi? Siliona manze Guinness wakiitisha manze evidence.
Video wanataka vida.
Wanasema we want evidence. Evidence ya video ya 72 hours itatoshana aje?
Unataka kuna mbele dem hapo anaenda choo pale.
Na yenyewe pale kunyora kudenki
Tua kuoga. Kwa hivyo kwanza kitu ya kwanza ya maana ni nime experience ni madem can go 3 days bila
bila kupiga ngasha.
Ah, si alinyeshewa.
nyeshewa gani, alinyeshewa na
Alinyeshewa na nini?
Kulikuwa mvua.
Ai, lakini kwani kunyeshewa ni kuoga?
Ai. Ina count.
Kwani akinyeshewa alikuwa anajisugua?
Wewe bora maji imekumwagikia.
Ai, unajua kuna mahali kuguza. Na hapo mahali kuguza ndio inafaa iguze. Unajua hivyo? Unajua hivyo?
lakini unacheza kukaba kwa ile mti hiyo masaa wewe usiku na mchana, lakini
Na kwani huko kwenye alikuwa amekaba hiyo mti hakuna siafu juu jamaa mujaste.
swali yangu ndio na hiyo baridi yote.
Eh, kwanza baridi yenyewe.
Lakini nasikia watu walikuwa pale wamemsurround, makarao hadi walikuwa kila kitu alikuwa anataka anapewa.
Na sio ni kitu noma ati mimi niite kitu leo na mkuje hivyo. Hata mimi naweza jitii, hata nikose kufikisha. Eh, mimi naweza jitii. Mnakuja tu kuniona na mimi siwajui.
Na mimi siwatambui.
Juu hapo kwani unataka kuniambia alikuwa anajua watu wangapi?
Pale alipostiwa hadi na watu wengi sana wa bigi.
Eh, lakini mbona lakini wale majamaa wanaitisha evidence na nikaa nilisikia alikuwa TikTok live. Juu sasa wewe utatoa wapi evidence ya 72 hours? Sema tu kweli. Video ya 72 hours Sami.
Hakuna mahali. Uongo mbaya.
Eh, video ya 72
Hiyo evidence kwa karatasi ndio.
video ya 72 hours sijui mali inaweza toshea, labda itoshee laigo. Juu itatoshea wapi?
Lakini wamweke. Na kuna kitu Guinness World wanapeananga ama ni kukuweka tu bora wamekuweka.
Haina kitu. Hadi certificate unalipia.
Doka ngapi?
Ai, kwa hivyo wewe ndio unawalea.
Eh.
Eh, yes, ni hiyo ni foul play. Hiyo ni foul play.
Basi hakuna
Lakini point ni unajulikana.
Na nani?
Kila mtu atajua ni hivyo.
Wewe unajua nani ako kwa Guinness Book hiyo?
Juu na
Mimi
kwa nini kichwa kubwa ama?
Unajua nini?
njoanga tu.
Acha ujinga wewe, njoo gani wewe, Adolf Hitler wewe. Acha na huyu kijana nimeshamsoma. Yenyewe huyu wewe. Lakini Truphena inafaa manzie tumkaribie kidogo pale manzie. 22 22 si ni mtu mzima. Huyu ni mtu mzima huyo.
Ako na 22 years.
Ako na 22 years.
Yenyewe tumezeeka kama mtu wa miaka
22 ni mtu.
Fuck.
22 tunaanza kufikiria.
22 na venye ni kadogo.
22 years ni mtoto.
State House unajua wewe ushaingia State House wewe.
Wewe unajua naweza kwambia nishaingia na ukose kuamini.
Hadi mimi nishaingia.
Ai.
Sami niko sure hajaingia.
Niulize na gate gani?
Sami hujaingia State House ndio?
Ai.
Asema tukubali.
Lakini nitakuja kuwa mwenyeji huko.
Sawa, sikatai lakini hujaingia.
Sijaingia.
For the first time Sami amekubali kitu.
Period. Period. Hii ishia hapo. Lakini hadi mimi sijaingia, lakini naweza taka
Mimi nimeingia, mimi nao ukweli wewe jua mimi nimeingia.
kufanya nini huko?
Wewe ukifanya nini?
Nimeingia tu.
Kudu.
Mimi naambia
Kenye nilikuwa nimeenda kudu si
So lazima ulikuwa na agenda. Swali ni hii, ulikuwa umeenda kudu?
ando alikuwa so mbili waenda kusema tu tamu huko.
nilikuwa nimepelekwa.
Ndio hawa.
Ah, mimi nikiingia ilikuwa enzi ya Moi.
Wewe
Samia hakuwa amezaliwa.
Kono ni Riggy G.
Wala lakini mimi nimeingia State House.
Hakuna, uliingia ukienda kufanya nini?
Mimi nimeingia State House.
unajikoa
Swali ni ulienda kufanya nini? Kuna watoto unapeleka kwa trip State House kweli?
Mimi nimeingia State House.
Hata ikubalikangi trip inaishianga tu pale parliament.
Ujiingia State House?
Sijawahi.
Mimi nimeingia State House.
Nimeingia State House pia mimi, niulize na Arboretum.
utapata ni kitu ujinga.
Una kwa nini ni kitu ujinga?
Wewe goja kwambie ni status gani hiyo nyami insist hivyo.
State House Girls nilikuwa nakuzaliwa nasomea kwa kitambo sana.
Nimekuambia ilikuwa kitu ujinga sana.
Oh, State House girls.
Si lakini si ya ujinga, ni ya ujinga kivipi na ni State House?
Ai, hadi nikaujenge hiyo shule.
Wai, wewe sasa umeanza kuchachisha, mimi nimeingia.
State G.
Wataka kusema mliingia dimba.
Ah ah, mimi nimesema kuna kuzi yangu alikuwa anasomea huko
Nini kufanya nini?
Nilikuwa nimeenda English, inaitwaje English Symposium.
nikaenda visiting. Ai, mimi sijaenda kitu yote ya masomo.
Ujai? Hiyo nilikuwa nimeenda peke yake.
Ai, nilikuwa mpewa ruhusa na nani? Kuna moja ilikuwa imetajwa kama funky, ilikuwa kama math contest, ilikuwa pale Makueni Boys. Ai, si nikaingia pale juu pale ilikuwa inaingiwa ki big fish. Ai, niliingia hivi mazee asubuhi nikasikia watu wa dimba kama wewe ni wa games, toka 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 toka. Yaani nilikuwa ni dick roll call niseme nishaenda kitu ya masomo. Na nikachujwa the morning. Hakuna kitu inaumanga kama hiyo. Lo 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 lo.
Hiyo inakuanga the baddest thing in your whole life.
Hiyo nayo inaumaga walai. Na sasa ushani.
Uchuja manze ndio hiyo unaona unaenda bwana.
Unacheza nimeoga saa tu asubuhi. Unajua sikuwa na mpango wa kuoga hiyo saa tu asubuhi, nilikuwa nangoja ile masaa yangu. Unajua na sasa wewe jua sasa siwezi oga hiyo masaa.
Yeah, ile masaa ya
Siwezi oga mara mbili kwa siku. Kwani nanyesha?
wan samaki nini?
Ai. Nioge mara mbili kwa siku. Na niko shule.
Ai kwa ina maana wewe.
Na sasa naogaga saa tu saa tu. Ai, bulanda mujasti ile nao singejaribu.
Wewe. Ni hatari, ni hatari, ni hatari.
Ile nao singejaribu hata ikue aje bwana, hata ikue hata Yesu akuwa anakuja bwana.
Hata ifanyike nini?
Yesu hata anasema anakuchagua venye uko tabu ukuwe ni msafi.
Na sasa by the time tunamaliza kurekodi unafaa uniambie ulijua mimi nita insist ulijulia wapi Titan Gel? Hiyo tutaongelelea. Hiyo kitu imeniuma sana.
Kwa time nilikuwa biz. Hadi unajua kwa time Kenya nilikuwa na zile mablue pill.
Unajua hii ni uongo.
Ilikuwa biashara, si mimi nilikuwa natumia. Hiyo ni kitu rahisi kupata.
Ulitoa wapi basi?
COC, kuna mrengo alikuwa anafanya kazi OC hiyo time.
Sasa blue pill ni za kudu?
Ai, si za kuchangamsha
Kuchangamsha nini?
Chamsha nini?
damu.
Unajua kuna mtu najua alidedi juu ya hiyo.
Ai, si adidi.
Mzee unacheza
Hiyo zinakuwaga wazee.
ni kazi ile mchongoano tulikuwa ngana, hata ulikuwa na gari ya trust ukakufa kama umeenda steady.
Ilikuwa mchongo, si ndio?
Eh, nilikuwa kwa mchongoano.
Eh. Kuna mtu najua
Mchongano has been the like say watu hiyo sasa hivi sioni hata wakichongoana.
lakini unajua pale Kathos manzi nishaipewa mkate juu ya kuwa mdeadly mchongo ano.
Yeah, mzima ama slice tatu.
Ah, nusu. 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 Na waliturekodingi na sijaiona hiyo vida.
Kwa na kujenga mkate mzima.
Nilichongoa kijana alikuwa anaitwa Caleb Kemboi akalia. Siwezi sahau till date. Akalia. Unajua umetoka pale ghetto. Ai, nilikuwa na mzima. Nilikuwa na mpe. Ai. Wewe ni mademu walikuwa wananipendea nini? Nijua Caleb Kemboi pia alikuwa kierere sana. Ai, nilijua Caleb Kemboi alafu sasa makosa ni ilikuwa na Sunday.
Mbona si
Jioni, mwalimu on duty, manzi alikuwa mwalimu wetu wa Kiswahili.
TOD?
Tulikuwa tumetoka kufanya mtihani. We, nilikuwa karibu na kusia huko, nilikuwa karibu na wabeba. Haki ya gari nilikuwa najua nikiambiwa kazi yangu ni kujua mchongo ano. Lakini walimu wa primary walikuwa mkundu sana, wale walimu wa primary walikuwa wajinga walai.
Mwalimu anakupiga juu mmepatana naye tao. Ilikuwa kutubeba ufala hiyo, ilikuwa kutubeba ufala.
Walai, juu mbona unanichapa juu ati nilichongoa jamaa na nilikuwa hiyo ndio ilikuwa point.
Eh, hiyo nao ni upuzi. Hiyo nao ni upuzi. Wewe siku hizi unasikianga mchongano mahali popote?
Ah, wale watoto wa siku hizi wanabo sana. Watoto wa siku hizi ni watu wako TikTok tu na ni ujinga sana hiyo.
Mchongano ni zile za wewe kuni hakuna washing machine.